Wafanyikazi wawili wa benki ya Barclays na watu wengine watano wamekamatwa kwa kuwa na zaidi ya shilingi bilioni 2 ambazo ni thamani ya dola bandia milioni 20 katika kasha la amana la mteja.
Saba hao walikamatwa kufuatia operesheni ya wapelelezi wa DCI pamoja na wale wa Flying Squad katika benki ya Barclays tawi la Queensway baada ya kudokezewa kuhusu fedha hizo bandia. Mwanahabari wetu Mel Miendo amefuatilia taarifa hiyo na hii hapa habari yake.
Tawi la Queensway la benki ya Barclays lilivutia wengi leo mchana. Mteja wa benki hiyo alikuwa ameweka pesa nyingi katika kasha la amana, na wapelelezi wa DCI na Flying Squad walipopata habari walifika mara moja kuchunguza sakata hiyo ya pesa bandia. Baada ya saa kadhaa, wapelelezi walinasa dola milioni 20 bandia za Marekani ambazo ni takriban shilingi bilioni 2 za Kenya. Inaarifiwa kuwa mteja huyo alikuwa ameweka dola hizo bandia katika kasha hilo kwa muda na alikuwa akiwaleta wafanyabiashara kwa lengo la kuwalaghai.
Barclays can confirm that police have taken the customer into custody for further questioning. The customer had concealed fake currency in his personal safe deposit box against the bank's rules and regulations, which include restrictions of items which can be held in the safe deposit box.
Kwa sasa watu 7 wakiwemo wafanyikazi wawili wa benki ya Barclays wanazuiliwa polisi. Mel Miendo, NTV.